Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Hii leo twafanya vitu tofauti kidogo na natumai basi utatupata vema tunapozidi kwa pamoja. Naam, ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tukawa nasemezana kuhusiana na wakati ambapo basi mtu anapitia mambo mengi. Of course kuna mambo mengi ambayo kama wanadamu watu wapitia, lakini kwa leo basi niruhusu tupate kuendelea zaidi katika kitabu hiki cha Wakorintho wa pili, Second Corinthians, sura yake ikiwa ni ya 12 mstari wa 7 kuendelea. Jana tulisoma tu mstari mmoja kuhusiana na neema yake Mwenyezi Mungu. Mungu ana mpango mzuri nasi sote. Mungu anakuwazia mema, anatuwazia mema, ana mpango mzuri. Kwa hiyo basi karibu tupate kuenenda kwa pamoja nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana ni mwema kila wakati. Naam. Na iwapo basi ujiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then kando hapa kuna neno of course utapata pale kuna alama ya kengele, notification bell. Click your notification bell, you get notified every other time tukienda live. Alafu baada ya pale hakikisha kwamba umecopy the link and share, na uweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Naam. Niruhusu tusome kitabu cha Second Corinthians sura yake, na kama ulimisa hapo jana, enda tu kwenye YouTube, ujumbe ambao tuliweka hapo jana asubuhi kwenye YouTube jana saa 12 asubuhi, basi utapata pale moja kwa moja. Naam. Kitabu cha Wakorintho wa pili, of course kwa wakati wako soma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10, lakini ruhusu tu nisome katika Amplified Version ya Kiingereza. Sema hivi, verse 7, and to keep me from being puffed up and too much elated by the exceeding greatness, that is preeminence, of these revelations, there was given me a thorn, in brackets a splinter in the flesh, a messenger of Satan to attack and buffet and harass me, to keep me from being excessively exalted. That is in Job chapter 2 verse 6. Kumbuka hiyo. Now verse 8. 3 times I called upon the Lord and besought him about this and begged that it might depart from me. 3 times. Nitafuta kwamba Mungu hii kitu hii kabisa, this thorn in the flesh ipate kuondoka. Mstari wa 9. But he said to me, my grace, that is my favor, and loving kindness and mercy is enough for you, sufficient against any danger, and enables you to bear the trouble manfully. For my strength and power are made perfect, fulfilled and completed, and show themselves most effective in your weaknesses. Therefore, I will all more gladly glory in my weaknesses and infirmities, that the strength and power of Christ, the Messiah, may rest, yes, may pitch a tent over and dwell upon me. Verse 10. Acha nifike tu verse mstari wa 10. So for the sake of Christ, I'm well pleased and take pleasure in infirmities, insults, hardships, persecutions, perplexities, and distresses. For when I'm weak in human strength, then I'm truly strong, able, powerful in divine strength. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Twakushukuru siku hii ya leo tukiomba kwamba Bwana nena pamoja nasi. Naombea msikilizaji wangu kwamba Bwana katika kila jambo nena nasi sote kwa pamoja, nitumie upendavyo kwamba Bwana ukanene pamoja na kila mmoja wetu, maana pasipo wewe hatuwezi lolote. Bwana enenda nasi kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu, amen. Napungua, Roho Mtakatifu zidi kuongezeka kwa jina la Yesu, amen. Naam. Napozidi pale tunapata kutambua kwamba mwandishi wa kitabu hiki anaelezea vile ambavyo alifika mahali na akawa anaomba Mungu, anatamani kwamba hali ambayo alikuwa anapitia, mateso ambayo alikuwa anapitia, alikuwa anatamani kwamba yapate kumuondokea. Anaita a thorn in the flesh, yani jambo limemsonga mpaka anasema this is too much. Kwa hivyo akawa anatamani kwamba that thorn in the flesh ikapate kuondoka, ikapate kumtoweka, lakini Mungu hakuruhusu itoweke. Na ndiposa basi napoangalia pale nikawa naangalia mtu ambaye ako amekata tamaa, mtu ambaye anahisi kwamba Mungu amemwacha, mtu ambaye anahisi kwamba Mungu mbona wafanya hivi, mbona Mungu haushughuliki vile ambavyo nahitaji, naomba na ujibu, lakini Mungu hakujibu. Kwa nini Mungu hakujibu? Na napoangalia pale napata kwamba anafika mahali anasema anapata furaha katika mateso ambayo anayapata. Na ningependa kuambia mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, wakati mwingine kuna vitu ambavyo, kuna hali ambazo twapitia na ni Mungu amekusudia, na ni Kulingana na mapenzi ya Mungu. Na ningependa kuambia mtu, huenda umekosa usingizi usiku wa leo kwa sababu unasikia kata tamaa, kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya hali fulani, na kumbe ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Mungu anatuwazia mema, lakini wakati mwingine anaruhusu mambo fulani na kusudi fulani. God has a reason and a purpose for everything. Na hivyo basi, popote pale ulipo, huenda kile ambacho unapitia, huenda hali ambayo unapitia, huenda kile Mungu ameruhusu upitie, huenda ameruhusu akiwa na kusudi fulani. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Huenda majaribu ambayo unapitia Mungu ameruhusu. Na ujue Mungu akiruhusu, wakati mwingi huwa ni mtihani, na kama ni mtihani basi anajua kwamba ukipita utakuwa not on the same level, utakuwa katika level nyingine. Na ni ombi langu kwamba Mungu akusaidie, maana anaruhusu yaje alafu anatupa mbinu ya kuweza kupata ushindi. Kwa hivyo popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Na hivyo basi chochote kile ambacho unapitia, hali ile ambayo unapitia, Mungu ana mpango na wewe. Hivyo basi usikate tamaa. Najua kwamba kuna mtu labda ni mchungaji, unajiuliza, Mungu, mimi ni mtumishi wako, mbona nipitie haya yote? Wewe labda ni mke wa nyumbani, wewe labda ni mme, wewe labda ni mtumishi pale kanisani, labda wewe ni asha. Kuna mambo unapitia unauliza Mungu, Mungu, mbona nipitie haya yote? Lakini niruhusu nikwambie hivi, wakati mwingine kuna mambo ambayo watu wapitia na ni mapenzi ya Mungu. Mungu ameruhusu na kusudi fulani. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba huenda kile ambacho unapitia, unasikia kukemea, unasikia kukemea shetani, unasikia kuona Mungu amekuacha. Huenda unapitia kile ambacho Mungu amekusudia, na kama Mungu amekusudia basi ameshakupa ushindi. Mungu hunifurahisha sana. Kwa nini? Anaruhusu upitie jaribio fulani, anaruhusu upitie mtihani fulani, anaruhusu ukumbwe na jambo fulani, na already ashakupatia njia ya kuponyokea. Already anakupa suluhisho. Kwa hivyo nahisi kuambia wakati huu kwamba chochote kile ambacho Mungu ameruhusu upitie, usikate tamaa. Mpaka mtumishi akafika mahali akasema anapata furaha katika majaribu, anapata furaha katika infirmities, katika kupitia yale ambayo yote ambayo anapitia. Na nahisi kuambia kwamba the joy of the Lord is our strength. Anatia nguvu katika yote ambayo tunapitia. Na zaidi, maandiko yanasema vipi? Count it all joy when you face trials and temptations. Na nahisi kuambia kwamba pote pale ulipo kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo wapitia, huenda unakemea, huenda unafikiria ni yule jirani ambaye hamuelewani ndiye basi amekupangia. Huenda unafikiria kwamba labda ni laana na kadhalika. Huenda si laana. Huenda ni Mungu ameruhusu tupitie na ni mtihani tu, na kwa muda mfupi utapata ushindi. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu anaenda kukupa ushindi na ana mpango mzuri nawe kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Wewe ambaye ni mchungaji, wewe ambaye ni mke pale nyumbani, wewe ambaye ni mwimbaji, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ni asha, wewe ni deacon pale kanisani, nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. God has a good plan for you, na mpango huo utakuja kutimia. Kwa hivyo katika yote mtumainie Bwana. Ndio unapitia hali ngumu, ndio unajiuliza kwamba Mungu hadi lini? Lakini mwandishi wa kitabu hiki amesema kwamba nilifika mahali nikatafuta Mungu, lakini Mungu aliruhusu. Whatever that the mwandishi aliita a thorn in the flesh, Mungu aliruhusu na aliruhusu na kusudi. Popote pale ulipo, usikate tamaa. Sometimes si kwa sababu ya dhambi, sometimes si kwa sababu ya makosa ambayo ulifanya. Wakati mwingine twafika mahali twahisi kwamba labda ni makosa nilifanya, labda ni dhambi nilifanya, labda kuna kitu ambacho nilifanya ambacho Mungu amekasirika. Huenda ukafikiria kwamba ni Mungu amekasirika, na labda si Mungu amekasirika. Mungu ameruhusu upitie pale ili ujifunze jambo fulani, ili akuweke katika level nyingine. Kwa sababu ana mpango mzuri nawe, anakupeleka katika level nyingine. Usikate tamaa. Many a times we throw in the towel, twafikiria kwamba Mungu amekasirika, na hivyo basi twakata tamaa na twajiingiza kwenye dhambi. Ni wangapi ambao walifika mahali wakasema, wache itokee kile kinatokea? Na katika kusema hivyo, kumbe walijiingiza kwa makosa, walijiingiza kwa dhambi, na mwishowe wakamkasirikia Mungu ambaye anawazia mema. Kwa hivyo usijiunge nao wanaofikiria kwamba Mungu anawazia mema. God has a good plan for you. The last time I checked ni kwamba God has a good plan for you. God has a good plan for me. God has good plans for us. Kwa hivyo give up not, trust in the Lord na atakuzidi kutenda wema. Mi hapa ni VMM, na nikumbushe kwamba leo tutafanya vitu tofauti, angalau tutajaribu tuone hapa panatokaje, alafu ikiwa sawa basi itakuwa nakujia moja kwa moja kutoka hapa. Na ningependa pia kupata maoni yako, je, hapa waonaje, iko vipi tunapozidi kwa pamoja. God bless you. Nawapenda sana, na katika yote tuzidi kumtumainia Bwana na usikate tamaa. God has a good plan for you. Naam, Na popote pale ulipo, iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata pale, labda ungependa kusupport ministry hii, wasema kunywa kikombe cha kahawa na kadhalika, feel free. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Vile vile pia unaweza usiondoke hapo. Unaweza of course, kama una swali, una maoni yoyote, una jambo lolote ambalo ungependa tusemezane, nambari ndio hiyo. Na vile vile pia ungependa kusupport pale ni sawa, ama una swali na zaidi, usiondoke hapo kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Nawapenda sana popote pale ulipo, subscribe. Haya, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nawaambia katika yote, huenda kila ambacho unapitia ni kulingana na mapenzi ya Mungu, ni mtihani tu. Kwa hivyo usikate tamaa. Huenda ni mtihani tu, usikate tamaa. Kama ni Mungu ameruhusu, basi ni yeye atakupa ushindi. God bless you. I love you all. Bye bye. Shalom.